Unaweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na rafiki yako wa kiume mwenye mmekuwa naye tokea utotoni.
Haya, itaanzaje mwanzo?
Kama kupenda ni makosa, basi niache nizidi kukosea.
Nakwambia mara nyingi kwa sikupendi.
Najua hiyo harusi itafanyika.
Unaona, hili jambo la ndoa ni mipango ya Mungu.
Mimi naona na vishindo vyao tu vya mashozi venye vipasiwi hata chupi.
Asili ya huba, mapenzi unataka nini? Mapenzi nini unataka? Kila nayempenda nipende, napenda mwingine. Ama tuseme nyota ndo sina, wamenizidi wengine. Na mizani ukipima sindani, sifanani naye. Sina jema nafsi tete, wangu wema malipo mateke, wanipa ghadhabu nitetereke, basi mwenzako nihurumie. Najiuliza mimi wapi sijaweza, au mara ngapi nitajieleza, nia yako uniweke kwa jeneza. Sawa basi mama tekeleza.
Ndoa ndo shule ngumu duniani. Ndio maana watu wanapewa cheti mitihani baadaye. Laiti kama tungekuwa tunapewa mitihani ndo tupate cheti, watu wengi sana tungekuwa na vyeti vya ndoa. Kwa hivyo hicho tunachoking'ang'ania. Kuwa na makini. Usije ukajilaumu baadaye babangu. Sawa?
Ni sawa mama.
Haya.
Asili ya huba, mapenzi unataka nini? Mapenzi nini unataka? Kila nayempenda nipende, napenda mwingine. Ama tuseme nyota ndo sina.
Hivi mama, nikuulize,
Uliza.
unaweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na rafiki yako wa kiume mwenye mmekuwa naye tokea utotoni?
Hey. Aisha mwanangu, inategemea vile vile macho. Kwa hiyo waweza penda mtu yoyote yule kwa wakati wake. Hilo linatokea tu wakati pia nao umependa, na kama upo kwenye mahusiano mengine.
Sasa basi, hivi Sudi waweza amini kwamba alikuja kanifuata tu ananiambia tuwe na mahusiano na yeye tena ya kimapenzi, na mimi unajua ni rafiki yangu.
Hey. Ukamwambia nini?
Nimjibu nini tena badala ya kumkataa? Nilimwambia haliwezekani.
Hey, umefanya jambo la busara sana mwanangu, lakini pia labda hafurahii kuwa waolewa na uenda kuishi na mume mwingine kando na yeye.
Mimi hilo sijali, atajua mwenyewe.
Aisha,
Ha? Atajua mwenyewe mama. Mimi
lakini wewe mtoto wewe. Anishangaza. Yaani atajua mwenyewe saa hii.
Mimi niko na Beka paka
Haya, huyu Beka ni wa wapi tena? Beka, mara Sudi mara Beka. Mbona sikuelewi mtoto? Anikoroga, yani anikoroga.
Mimi mama niko na Beka, Sudi atajua mwenyewe. Mimi hakuna, yani sina hisia zozote naweza kimapenzi.
Sasa Asha, ngoja nikwambie. Mimi mwenye mwanaume utaniletea hapa. Itabidi nikubali tu.
Jipange na Beka.
Lakini tena ukafanya adabu kwa wenyewe. Maana nikuangalia hivi.
Usijali mama.
Mwenzangu nimekuona mbio mbio, haya uenda wapi?
He, naharakisha niwe mkutano pale kwa Mzee Kobe. Kuna mkutano wa wanawake.
Mkutano?
Eh?
Ah, mbona mimi sijasikia kuhusu mkutano? Ama ni wa viongozi peke yake?
Huo mkutano ulitangazwa mwezi mzima huo. Hujasikia?
Hata.
Saida. Halafu mbona siku hizi hata hatuonani? Ama tulikosana?
Mimi nikosane na wewe? Haya, itaanzaje mwanzo?
He, naona tu zikutani kabisa yani.
Mimi mwenyewe nilikuwa natafuta nafasi. Angalau tu nije kwako tuongee. Niko na mazungumzo na wewe.
Oh. Sawa basi, acha mimi niharakishe mkutano sije kachelewa.
Ah, sawa tutaonana.
Haya.
Msalimie Asha. Asha mwanangu. Habari ya leo?
Salama mama, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo, sijui wewe.
Salama, mbona ukaja bila taarifa? Si ungesema angalau tu nikakupikia kachai mwanangu.
Hapana, hata mwenyewe nilikuwa napita zangu hivyo ndo nikamkumbuka Sudi, nikaona acha nije nimsalimie.
Oh. Sudi ametoka kidogo, lakini kwa time hii yuko karibu kurudi. Si uingie ndani umngojee.
Hapana, yeye akija tu mwambie nilikuwa hapa, nitaongea naye kwa simu.
Oh. Ah, sawa, msalimie mamako.
Ah, sawa.
Ah.
Asha.
Niambie Sudi.
Ah, mambo.
Poa.
Watokea wapi?
Unavyoniona mimi nitokea kwenu.
Umetoka kwetu?
Ndiyo.
Kufanya nini kwetu?
Ah, si muhimu sana, nilikuwa nakutafuta tu nikuombe msamaha kwa venye ile wakati wa nyuma nilikujibu vibaya. Nilitaka tu nisamee
Wala usitie shaka. Nilishakusamehea kitambo.
kabisa kutoka kwa moyo wako.
Mimi hata sina shida na wewe.
Nafurahi kusikia hivyo kama umenisamee. Hilo tu ndio nilikuwa nakutafutia.
Karibu basi, twende zetu nyumbani.
Ah, tutaongea tu kwa simu. Ukae salama.
Asha.
Yes, vipi unaendelea? Nilichukua mzigo hapo nimepelekea hapo mahali penye nilikuwa nimewaagiza. Okay, sasa ni tatizo.
Ah, kaka.
Naam.
Kwani ulikuwa unatoka pia wewe?
Ya kidogo nilikuwa natoka lakini sikuwa nakwenda mbali, nilikuwa hapo nje tu. Vipi, kuna tatizo?
Sawa. Hakuna tatizo, lakini kama nilivyokuelezea kwamba huu ndio ule muda ambao ninastahili kuwa serious na mambo. Kwa sababu hivi sasa kitu chenye naweza nikufahamishe ni kwamba tarehe ya harusi tayari ishatoka ama tushapanga, na siku yenyewe ya harusi tuseme kwa ufupi kila kitu kishapangika, kimekuwa tayari.
Mm. Mm.
Hivyo basi mimi nilikuwa nikufahamishe ya wazi kwako.
Mm.
Ndio. Kwa sababu si unajua hii ni harusi. Harusi ni watu.
Mm.
Na nisipokufahamisha wewe basi nitakuwa nakwenda kinyume bwana.
Mm.
So kaka, tekeleza jukumu lako kama unavyotekeleza kila siku.
Mimi nadhani kuna baadhi ya watu ambao nimewafahamisha kuhusu hili jambo. Kuna baadhi ya mashehe ambao pia nimewalika kwenye shughuli. Wewe sio na wasiwasi. Mimi nilikwambia as long as umeniachia mimi, nita make sure kwamba nalikamilisha vile lilivyo. So wewe usiwe na wasiwasi. Mimi ile jukumu niko nalo na tayari nishaliandaa pia. Kabla hata wewe uliandae, kwa sababu ni mdogo wangu, lazima nikushughulikie vilivyo. Wewe usiwe na wasiwasi.
Hivyo kaka, nashukuru sana kwa sababu wewe ni kaka kama baba.
Usiwe na wasiwasi. Mimi niko na wewe ndugu yangu, wewe usiwe na wasiwasi kabisa. Sawa?
Enye kaka, yani usiniangushe. Unajua huu wakati bwana, huu wakati mimi nilikuwa nachukulia ni rahisi, lakini wakati mgumu sana kwangu.
Kwa wewe kuna watu ambao naweza nikawakaushia, siwezi wasaidia, lakini kwa wewe ni mimi na wewe ndugu yangu, lazima nikushughulikie. Wewe usiwe na wasiwasi. Sawa?
Ni sawa, ni sawa.
Haya.
Vipi ile kuna mzigo fulani niliweka hapo juu kwako jana, sijui kama umeona.
Naam.
Kuna bado umehifadhi kwingine?
Unajua nimeuona nikahisi kwamba nikiwacha pale huenda media anaweza kaingia hapo alafu akaweka sehemu ambayo sio salama.
Haina shida.
So ukiingia hapo juu nimeweka chini ya drawer. So unaweza ukauchukua alafu ukaendelea na majukumu yako, sawa?
Wacha nikachangamkia, maana ni makali yale.
Yes. Sawa, baadaye basi.
Bwana.
Subira.
Upuzi gani wakati unanifanyia wewe? Uko timamu kweli wewe? Akili yako inakufanyia kazi. Wewe ni upuzi gani unanifanyia kuniblock njia nisipite, maana yake nini?
Mimi niko timamu.
Hauko sawa. Nimekuambia mara nyingi kwa sikupendi. Ama unajikuta ni wale ambao hamsikiagi. Ukiambiwa na mwanamke jambo dogo ni la kuwa ngumu kutekeleza kwako wewe.
Kuniambia umeniambia lakini sijaridhika. Acha nikuambie kitu. Kama kupenda ni makosa, basi acha nizidi kukosea. Na pia nitafanya jitihada zote ili mwisho wa siku nikuwe na wewe.
Unafurahisha wewe. Tena wewe ni mpuzi mkubwa, mpuzi wa kwanza. Utafanya jitihada zote ili kuwa na mimi. Wewe una haja kuwa na mimi wewe? Sikia break ni ndugu. Hiyo ndoto zenye unaota hazitawahi Timia maishani mwako, sawa? Labda enda, labda nikuwe deep inside in the barrel ndio nikuwe na wewe, lakini mimi na wewe haziwezi. Fanya hivi, rudi ukalale tena uote, maana kuwa na mimi na wewe haviwezi. Unanisikia? Naomba kupita. Toka kama nikutie mwizi.
Pita. Pita.